Tafadhali wacha tutoe maoni. Wacha tutoe maoni ya kukataa, tutoe maoni ya kutaka. Please tupewe nafasi tuzungumze, tuseme ni sababu gani tunakataa kama wananchi. Tuseme nani tu tafadhali, tafadhali namuomba wacha tukaweze kuwa na nafasi ya kutoa maoni please. Tuwe na heshima tu, tukaweze kutoa maoni kama wana Isiolo. Nafikiri itakuwa inatufaa zaidi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Tafadhali tu wacha tutoe maoni please.
Kuna ma MP saa hii walipiga kura ya kuondoa Gachagua. Waheshimiwa wetu tuliwapigia kura watuangalie mambo yetu ya mashinani, lakini walienda kupiga kura wakisema Gachagua ende nyumbani. Swali iko hapa, kama wamescreen Gachagua mali yake, tungelipenda hata waheshimiwa tuambiwe walitoa utajiri wapi, sio Gachagua peke yake.
Pia inamtosha. Hawa watu wawili tuliwapea hiyo kiti wakiwa pamoja, watuibe wakiwa pamoja. Wakati Deputy President anauliza haki yake ya ile pesa imeibiwa, anaambiwa wewe kaa kando. Haiwezekani. Miaka 5 yote waibe pamoja, watumalize wakiwa pamoja. Ama kama ni kuondoka, waondoke wakiwa pamoja. Wizi, wacha kwanza tumalize tafadhali. Wizi tumekubali wakiwa wawili, hatukusema mmoja mwingine akae kando.
Moja mimi nasema, wakati tulikuwa tunapiga kura, sisi tulikuwa tunapiga kura moja ya Rigathi na ya Dr. William Ruto, na wakatuahidi wakatuambia wanakuja kutufanyia kazi. Sasa si mimi sijaona kazi inayofanywa. Kazi sasa ni kutembea wakisema Gachagua must go, lakini sisi tumesema Ruto must go kwa sababu yeye ndiye asapoti, na tunasema Ruto must go, Gachagua will remain kwa sababu hawatatueleza shida. Washinde kutuambia sijui nini, tuambie mambo ya airport imeenda wapi. Sisi hatutaki mambo ya ma MPs kwenda kusaini huko. Sisi tuko mashinani na sisi ndio tunangojea kila mtu, tunawangoja 2027. Na nimwambie Rigathi ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo, wagũcuha nakĩo Isiolo yothe ĩgwaka na mwaki. Tuimbie Rigathi ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo, wagũcuha nakĩo Kenya yothe ĩgwaka na mwaki.
Mimi ni mama mboga. Ninasema hivi kwa niaba ya mama mboga wote, Gachagua haendi nyumbani. Sababu gani? Sisi kama wamama mboga, rais wetu alituambia ataangalia mama mboga, kijana bodaboda. Siku ya leo kama mimi mama mboga sijapata faida ya serikali ya Ruto. Kwa hivyo nimesema kwa niaba ya mama wa soko, Gachagua haendi, kama anaenda waende wote.
Ukiangalia hiyo impeachment ama ile kitu inaendelea Kenya mzima, jiulize mkaji wa Isiolo, una lose nini ama unapoteza nini? One, kuna ile ngoja, kuna ile Rigathi alisema one man one shilling one vote. Wewe unafikiria mtu wa Isiolo ya kwamba ulikuwa una lose? Hiyo ni kitu unapaswa kujiuliza. Unajua reason kabla upige mdomo. Alafu namba 2, kuna hii story ya sijui majani kahawa. Wewe mkaji wa Isiolo una benefit nini? Lazima ufikirie. Kwa hivyo sasa na support aende asubuhi.
Isiolo. Naongea kwa niaba ya watu wa jua kali. Wana jua kali tumeumia kwa hii serikali ya Ruto, wametuumiza, tumedhulumiwa ya kutosha. Kwa hivyo mimi nafunga hii motion, napinga, nasema Gachagua asiende.
Wakae chini na Gachagua yake wasikizane. Hiyo ni mna maneno moja. Maneno ya pili, kila mtu anatoa maoni yake. Kenya ni democracy, kila mtu ana right ya kusema yes na uko na right ya kusema no. Mimi nitasema hivi, kuna maneno mawili Deputy President ya taifa la Kenya Mr. Gachagua alijaribu kutekeleza, ambaye ilimdunisha na ikamrudisha katika cheo ya mbunge moja kama ya Nyeri Town. Hiyo maoni ni nini? One shilling, one vote ni manufaa ya Central na Rift Valley. Sisi watu wa Mlima Kenya hatuna haki pale. Hiyo ni maneno moja. Maneno ya pili, mtu ambaye anaitwa Vice President is equivalent President of the Republic of Kenya. In case of rais ya taifa hata kuweko, ni yeye atashika usukani. Kwa mfano, gavana wetu wa Isiolo kama leo hayuko hapa, makamu deputy governor ambaye yuko hapa ndio atakuwa governor until wakati yeye atarudi katika usukani yake, akiwa mgonjwa, akiwa hayuko. Mimi ninasema hivi, mtu ambaye anaitwa Deputy President of the Republic of Kenya is a national figure. The man is not a man of tribe. He should forget, he should come above that na kusema ya kwamba mimi ni Deputy President ya Republic of Kenya. Mimi nilienda, sikilizeni kwanza, wakati alienda kunyamaza silent one week in Mount Kenya akiomba mlima wa Kenya, ni kama Mungu alienda leave. Kwa hivyo Gachagua must go.
Saa hii tunashangaa ni kwa nini wanakuja kutuuliza public mambo ya maoni ya kutoa Gachagua na hawakutuuliza mambo ya JKIA. Wakati wanamuuliza hiyo, kwa maoni yangu, wa kwanza wangeanzia kutuuliza mambo ya JKIA vile walipeana, waachane na mambo ya Gachagua. Na mimi napinga asiondolewe.
Vijana wetu juzi wametekwa nyara, wengine wameuawa, na mpaka siku ya leo rais haujatoka kuaddress hii issue. Wakenya tulingoja watoto wetu na wazazi wetu wawe compensated, lakini mpaka wa leo haujaongelea hiyo issue. Issue ya Adani, nchi yetu rais uko busy kuuza. The other day ulikuwa unataka kupeana KICC, ndio hiyo airport unataka kupeana, ndio hiyo Kenya Power unataka kupeana, ndio hiyo KPLC unataka kupeana. Mimi nakuuliza rais, unataka nchi yetu kuipeleka wapi? Hiyo ndio maswali ambayo ninakuuliza siku ya leo. Siku ya leo tumekuja kukuambia Gachagua haendi popote, na kama Gachagua anaenda, munaenda wewe na yeye. Na tunasema Ruto must go.
Three arms of government. Kuko na legislation, kuko na executive na kuko na judiciary. Kweli si kweli? Kama Gachagua amefanya makosa, hiyo ni mambo ya judiciary kuchukua hatua na kumwelezea kwamba ako na makosa, afungwe ama afanyiwe vile atakavyoweza kufanyiwa. Sio kazi ya parliamentary kuanza kutuelezea kwamba ndio hayo mashtaka.